Haya, unatazama hao watu unawajua mtu na dada yake, au ni mtu na bwana yake, au ni mtu na jirani yake, au mtu na classmate yake, au ni mtu na workmate yake. Unawatazama, unawajua kama aje? Umewajua kama bibi na bwana, au umewajua kama wafanyikazi pamoja, au umewajua kama majirani, au umewajua kama ndugu na dada, au umewajua aje wewe? Kwa Citizen TV hawa watangazaji, mashallah, anaita Rashid Abdallah na bibi yake anaitwa nani? Jina yake nimesahau, takumbuka. Hawa ni mtu na bibi yake, hawa ni mtu na bwana yake. Wanafanya kazi pamoja, wanafanya kazi kwa pamoja, wanafanya kazi kwa ofisi moja, wanafanya kazi kwa meza moja, wanafanya kazi kwa saa moja, wanafungua kazi pamoja, wanakuja kazi pamoja, wanaenda nyumbani pamoja, wanalala kwa kitanda moja, wanakula kwa meza moja. Ashukuru Mungu Abdallah Rashid Abdallah, shukuru Mungu, shukuru Mungu kupata boss kama huko uko nayo Macharia wa Royal Citizen. Shukuru huo boss. Ni ngumu kwa hii dunia tunaishi sahii, ni ngumu kwa hii nchi tunaishi sahii, ni ngumu kwa kila dunia kupata boss anaandika bibi na bwana wanafanya kazi pamoja. Amekuweka safe, bwana yako asinyang'anywe. Amekuweka safe, bibi yako asinyang'anywe. Shukuru huyo mzee, mwambie huyo mzee, muombee dua, hakuwa Muislamu, muombee akuwe na roho kama hiyo. Kuna mtu mwingine kwa Citizen TV au kuna mtu mwingine kwa media yote, ikuwe ni NTV, ikuwe ni KTN, ikuwe ni KBC, ikuwe ni Inooro, ikuwe ni Ramogi, ikuwe ni yoyote ambao wameandika bibi na bwana wanafanya kazi pamoja, tena wanafanya kwa ofisi moja, tena wanafanya kwa saa moja, tena wanafanya kazi moja, tena wanaenda nyumbani pamoja. Umeshaona wapi? Wewe ulisikia wapi? Boss kama hawa kwa 100 utapata moja ambao ni huyo Macharia. Lulu, nimekumbuka jina yake, anaita Lulu Hassan. Lulu Hassan, ukisoma story yake alikuwa mayatima. Lulu Hassan na Rashid Abdallah wanafanya kazi pamoja kama bibi na bwana, si wanafanya kazi pamoja kama ndugu mandugu, wanafanya kazi pamoja kama bibi na bwana, si wanafanya kazi pamoja kama workmate peke yake, wanafanya kazi pamoja kama bwana na bibi. Hiyo si kitu mzuri? Ni kitu mzuri. Kuna wale hawajawahi ongea hii kitu bila mimi naongea. Kuna wale ambao hawajatazama hii kitu bila mimi nimetazama. Mimi nimetazama na another side, mimi nimetazama na another angle, mimi nimetazama na juu kidogo, mimi nimefikiria kidogo. Shukuru hiyo mzee Rashid Abdallah, shukuru hiyo Macharia boss wenyu. Lulu Hassan, shukuru huyo boss wenyu. Ni ngumu sana hata ndugu yako akuandike kazi na bibi yako kwa ofisi yake, kwa factory yake, kwa kampuni yake. Ni ngumu sana. Wewe ulisikia wapi hayo ikitendeka? Unapata tu hapa Kenya, tena unapata kwa Royal Media ambayo unaita nani, mzee mwenyewe Macharia amewaandika kazi, tena si kabila yake, tena si dini yake, tena si marafiki yake, ni wafanyikazi wake. Ameandika mtu na bibi yake. Rashid na Lulu wanafanya kazi pamoja, kwa meza moja, kwa saa moja, kwa lugha moja. Mshahara pia saa ingine ni the same. Hatujui hayo, labda hao atuambie, labda hao atuandikie comment, labda hao atupige simu. Mi kitu naongea juu yake ni maajabu kwa hii generation tunaishi, Ni maajabu kwa hii dakika tunaishi. Ni maajabu ukipata mtu anafanya kazi na bibi yake kwa kampuni moja, na hiyo kazi si kazi yao, si kazi ya family, ameandikwa kazi na boss. Sio boss nafaa ashukuriwe sana, huyo boss nafaa apewe zawadi, huyo boss nafaa apewe gift. Eh? Ijawahi fanyika. Hata ndugu yako umezaa naye tumbo moja hawezi fanya kama hayo. Like the video, share the video, subscribe the channel.